Timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imepata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Congo Brazzaville katika hatua ya tatu ya kuwania kufuzu kwa michuano ya Afrika kwa vijana itakayofanyika mwakani. Mchezo huo ambao ulifanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ulishuhudiwa maelfu ya mashabiki ambao waliingia bure uwanjani hapo kutokana na agizo la waziri wa michezo Nape Nnauye aliyetaka hivyo ili kuongezea nguvu vijana wa Serengeti Boys. Mpaka dakika 45 kipindi cha kwanza zilikamilika, Serengeti ilikuwa ikiongoza kwa mabao 2-0 yakiwa yamewekwa wavuni na Yohana Mkomola katika dakika ya 39 na 42. Baada ya kufunga mabao walishangilia vizuri na hatimaye mashambulizi yaliongezwa katika dakika ya 72. Kongo walipata penalty baada ya mchezaji mmoja kumfanyia faulo ndani ya eneo la 18 wakipiga na kufunga dakika 82. Serengeti Boys walipata bao la tatu kupitia kwa Isa Makamba na kuamsha shangwe, wakati wa Tanzania wakiamini timu yao inashinda mabao 3-1. Wakongo hao walipata bao la pili katika dakika 90 baada ya beki wa Serengeti kujisahau na hatimaye kuachia na timu hiyo kupata bao hilo. Timu hizo zinatarajiwa kurudiana Oktoba 2, ambao mshindi wa hapo atasonga mbele kwa kufuzu moja kwa moja katika michuano hiyo ya vijana, ambao hii leo timu hiyo ya vijana imeweza kucheza na kusakata kandanda la kuvutia.